I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Kaka, upo wapi? Mbona nasikia mwangwi? Ah, sawa, nilidhani upo kwako. Kwani unakaa hapo? Unajua kaka, hawa jamaa ni watu wabaya sana, hawana utu kabisa. Wasikie hivyo hivyo, simulizi nyingi zipo, lakini wanasema wakimkamata mtu wanambaka, wanamlawiti, kisha wanaweza kurekodi ili akiongea tu, akitoa siri, picha zile zinasambazwa, na hii inatumika kama silaha ya kumnyamazisha mtu huyo aliyetekwa, kama akibaki salama. Wengine wanawaua na wengine wanafariki wakiwa mikononi mwao. Hawa kama sio wanadamu, hawa ni wanyama kabisa, washenzi, tangu mkubwa hata mdogo. Haya yanamjia akilini tu MwanaKwetu juu ya watu wasiojulikana, huku kwa kando kompyuta yake mpakato ikicheza wimbo huu unaowasikia. Tafakari hii inazunguka akilini mwa MwanaKwetu juu ya watu wasiojulikana, huku akijiuliza, je, watu hawa wasiojulikana ni majasiri? MwanaKwetu akajibu, wapi, hawa jamaa sio jasiri, ni watu waoga. Kwanza wanafanya matukio haya kwa siri, na wakati mwingine wamefunika vichwa vyao na kuficha utambulisho wao, na wanafanya matukio haya kwa shabaha ya kupata pesa au kupanda ngazi. Swali ni moja tu, utapata pesa ndiyo, lakini utaitumia tu, mwisho wake upo. Hata kama utapanda ngazi, mwisho wake ni nini? Kikubwa wajue, ukipanda ngazi utabaki huko huko juu ya ngazi. Kumbuka Waswahili wanasema anayepanda ngazi lazima ashuke. Lazima ushuke ili uendelee na maisha yako ya chini, na juu ya ngazi ili apande mwingine, maana hata asiyejulikana anashuka ngazini. Kumbuka kando ya MwanaKwetu kompyuta yake inacheza wimbo ule, wimbo wake ule. Akilini mwa MwanaKwetu bado tafakari juu ya watu wasiojulikana ilimjia, inakata mbuga katika cerebrum ya kichwa chake. Hivi katika hatua hizo za kuteka, kupiga mtu akifa, wanasema nini? Hapo hapo akili zao ndio zinafikia mwisho. Watahangaika kukuficha, kukufukia au kukutupa msituni ili uliwe na wanyama, ama baharini ili uliwe na samaki. Huo wote ni uoga tu, huo wote ni ujinga wa maisha yao na uoga wa kulinda maisha yao hapa duniani, hakuna kingine. Hivi hawajiulizi kuwa yupo mkubwa zaidi ya wote hao duniani ambaye anajua yote haya na hata maisha ya mwanadamu baada ya kufa? Wao akili zao zilivyo fupi, ukishakufa ndio mwisho wao. Sasa wanahangaika na nini? Ni ujinga na upumbavu, kukosa kujitambua tu. Baadaye wanakuwa na mzigo wa lawama duniani, mzigo kwa Mungu wetu aliye juu. Watambue waliotangulia wasiojulikana wanaojibu maswali.
Na yule aliyebaki duniani na yeye ajiandae kujibu maswali. Je, atajibu nini? Haya ni ndani ya tafakari ya MwAnA kWeTu akilini mwake juu ya watu wasiojulikana ambayo ameamua kuyaweka katika makala haya. Kompyuta yake ikiendelea kucheza ule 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 wimbo wake. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika hakuna mwenye mamlaka ya kumdhalilisha au kumuua mwenzake duniani. Hata kama utasema mahakama ina haki hiyo, hiyo haki ya mahakama inaitoa wapi? Je, mahakama inayo uwezo wa kumpa mwanadamu hai? Kama hauna uwezo wa kumpa mtu hai, tambua kuwa hauna uwezo wa kumtoa uhai wake. Narudia kusema, kama hauna uwezo wa kumpa mtu hai, basi hauna uwezo wa kumtoa mtu uhai. Hakuna kinyangarika yoyote mwenye uwezo huo. Hata huyu jaji akiamua mtu kunyongwa, bado kibali cha mhusika kunyongwa kinahitajika kutolewa na rais. Na ndugu rais ama bibi rais akitoa kibali hicho, ndipo jeshi la magereza linakwenda kutekeleza hiyo hukumu. Hii ni ilani ya MwAnA kWeTu kwa watu wasiojulikana popote walipo. Salamu ziwafikie. Kama wangekuwa majasiri, wangefanya mambo yao wazi wazi. Mbona mmemteka Humphrey Polepole na wengine wote kwa siri? Fanyeni wazi wazi, macho wazi wazi meupe, macho wazi wazi. Tukiwaona tutawauliza baba zenu na mama zenu na ndugu zenu, je, huu utekaji kawafundisha nani? Kumbukeni siku zenu zinahesabika, iwe hapa duniani au kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu atajibu moja baada ya jingine. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, wasiojulikana siku zao zinahesabika. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.